Nipende kuwashukuru kwa ukarimu wenu mkubwa na kwa kuelewa umuhimu na uzito wa jambo hili la kujenga seminari, kusudi tuweze kupata watumishi mapadre wa kuendelea kujenga ufalme wa Mungu hasa mioyoni mwetu. Nawashukuru sana hasa maporokia 11 yaliyovuka wastani wa malengo. Nimshukuru Mhasibu mkuu kwa kuweka vizuri taarifa ya mavuno tangia tarehe 1 Januari 2024 mpaka 31 Desemba 2024. Kwenye taarifa ambayo imesomewa na ambayo amenikabidhi imekaa vizuri. Wale waliovuka viwango na kuingia awamu ya tatu, ziko awamu tatu, kuvuka viwango vya awamu hizo mbili, yaani awamu ya kwanza Januari Desemba, Januari Juni ni mara mbili, Januari Juni, halafu Julai Desemba, ni awamu mbili. Kwa hiyo wamevuka tayari, wameshaingia muhula wa pili, Julai Desemba, hao wako kwenye wino wa kawaida, wino wa kawaida. Hao wengine ambao hawajavuka chini ya wastani, chini ya malengo, wako kwenye wino ule wa hatari, ule mwekundu. Kwa hiyo naomba hawa waliovuka sana viwango tuwapige makofi, na ambao wako kwenye wino mwekundu wa hatari, ambao bado wanadaiwa, bado wako muhula wa kwanza, hawajaingia muhula wa pili, tujitahidi tutembee kwa pamoja, tusije tukachanganyana mbele ya safari. Sasa hizo parokia ambazo ziko kwenye rangi nyekundu, na nasisitiza sana nakuta manunguniko, wanaita manunguniko baadhi ya Wakristo, hizo parokia ambazo zina nyekundu. Sasa nikikuita ofisini usije ukazimia nikapata kesi. Kwa hiyo naomba mapadri tafadhali tuhakikishe tumetembea vizuri na Wakristo wetu, tumetembea vizuri na askofu, kusudi tuweze kufanikisha huu mradi. Na hii mbinu ambazo tumeziwekea ziweze kuwa kitu cha kudumu, na akija askofu mwingine basi tusimvuruge, afuate utaratibu akute imeshanyoka. Maana mnavyofanya hayo hamfanyi kwa ajili ya kunifurahisha mimi Askofu Almachius Rweyongeza. Jimbo linabaki siku zote, mimi nitastaafu, watakuja wengine. Sasa wengine wakija akute njia imeshanyoka, imeshakaa vizuri, isiwe na pinda pinda hivi. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuwashukuru kwa kufanikisha, na zaidi tujipigie makofi kuona kwamba tumevuka kiwango asilimia 60.41. Naona tutafanikiwa, tuendelee kuhamasishana na kuamshana sote seminari ijengwe, na wakati huo huo tuendelee kuimarisha familia zetu katika maisha ya sakramenti na neno la Mungu, maana huko huko ndio tunapata watoto wakuja kujiunga na seminari na kuwa mapadri waaminifu wacha Mungu na wanaomtumikia Mungu kwa furaha, wasiotafuta upadri kama ajira, Kwamba.